Nilikuwa na contract ya miaka 2 Zambia. Kwa hiyo miaka 2 na nusu nimecheza Zambia. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia mkataba wangu umebakia miezi 6, yani round ya pili. Kilichonifanya sasa hivi niko hapa ni kwa sababu kipindi cha kati kuna changamoto fulani fulani zilitokezea, ikabidi kwanza nirudi nikae chini na kisha na seto. Unajua mchezaji mpira unatakiwa kisha mind ipo okay. Bila hivyo ina maana huwezi kufanya kitu. Hicho ndio kitu ambacho kilinisababisha. Kwa hiyo mpira bado unacheza. Sema inawezekana sasa hivi sichezi vilabu unavyovipenda, hilo moja. Jambo la pili, inawezekana vilabu vinavyopenda si unajua jinsi mna vilabu vyenu.
Vilabu vipi sasa undugu?
Umeona bana?
Labda vya NBC
Kama si ndio hivyo? Yaani kwamba sio Yanga.
kama Namungo, Coast,
No, kama sio Yanga, Azam. Kama sio Azam, Simba. Kama sio Simba, Singida.
hivyo vya kwako wewe.
Kama sio Singida, hata na Mungu, umeona sasa ndio maana nikasema kumbe kuna klabu uko kwenye labda hujaniona.
Vyangu mimi Namungo, KMC.
Kwa hiyo mimi nafanyaje? Bado nacheza alhamdulillah, lakini wakati mwingine labda inakuwa surprise kwa sababu watu wamezoea kutuona tunacheza nyumbani. Lakini maisha ya mpira yako hivi, na wakati mwingine usikubali kuona bado una nguvu ya kufanya kitu, na hii nawaambia hata ndugu zangu wengine, vijana wengine, usikubali kuona bado una nguvu ya kufanya kitu alafu ukakubali mtu mwingine akudhoofishe kwa matakwa yake. Unaelewa? Hii kitu inakuwa iko sana. Hii watu wengi sana wana take hiyo advantage kuwafanyia watu wengine, wakawa sasa wanakubaliana na ile situation, wanakuja chini na wanapotea kabisa. Mtu ukiamini mimi naweza kufanya kitu, kuwa na uthubutu. Kikawaida nyumbani watu wanaweza kukuchoka. Unaelewa? Watu wanavyokuchoka, lakini wewe unatakiwa uamini mimi nina kitu ndani yangu. Ukiamini nina kitu ndani yangu, unatakiwa ukisha unanyanyua mguu, unasonga kama ambavyo tunafanya sisi. Kwa sababu kipindi cha kati baada ya kumaliza kucheza hapa nyumbani, watu walivyoona kwamba labda, unajua wakati mwingine unacheza mtu anaona bana basi tunajaribu kunyanyua mguu kwenda sehemu nyingine, na alhamdulillah tumetoka tumekwenda sehemu nyingine, watu wametuthamini. Na bahati nzuri, kitu ambacho kilikuwa ni surprise kwa watu wengine, mimi natoka naenda Zambia, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtu yoyote ambaye anafuatilia anajua nimekuwa kwenye timu Konkola, nimekuwa napata nafasi ya kucheza, nimecheza takriban mechi zote, nimepata pia nafasi ya kuhitajika na vilabu vingine ikiwemo Nkana, wakiwemo Mufulira. Umeona, mpaka nafika kipindi watu wanakutumia contract uweze kusaini na nini, kwa sababu tulienda tulifanya kazi na niliamini kwamba bado na kitu.